Hakika tusomee.
Assurance. Read.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Utasema tunapasoma kila siku.
You see, we read this verse every day.
Lakini je, wewe una hakika kwa lipi la Mungu?
But are you certain about that of God?
Amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He who goes unto God must believe that he is, and that he is a reward of them that seek him.
Lazima uamini kwamba yeye yuko.
You must believe that he is.
Yuko ulimuona wapi?
He is. Where did you see him?
Yuko ulimsikia wapi?
He is. Where did you hear about him?
Ni lipi la Mungu limekupa imani kwamba yuko?
Which of God has made you to have faith that he is?
Amen.
Amen.
Hata unamwendea kwa lipi la Mungu
That you even go to him, based on which word?
ambalo lazima umwendee na umuombe, una hakika kwa lipi la Mungu?
That says you go unto him and you pray. What are you certain about?
Haleluya. Ni lipi la Mungu?
Hallelujah. Which word of God?
Mimi nilikuwa nimezongwa na mashaka.
I was burdened with problems.
Kaswende zimeniozesha huko na huko.
Syphilis had made me rot here and there.
Asima iko ndani.
Asthma also.
Mashetani wanasema utakufa 2002 hutaiona.
The devils were telling me you will die. You will not see 2002.
Tena wanazungumza hapa moyoni,
And they were speaking in my heart.
2002 huioni, utakufa.
You cannot see 2002, you will die.
Na huo mwili vile nasikia kweli, ukisikiza huo mwili
And the way I was feeling in my body, truly when you listen to the body,
utakubali kweli kwamba sitaona 2002.
you'd agree you cannot see 2002.
Lakini Bwana akanijalia imani.
But the Lord enabled me.
Amen.
Amen.
Mungu wao baba missionary huyu akanijalia kuamini.
God of our father missionary enabled me to believe.
Je, Yesu Kristo alinitoa kwetu kule nje nife na magonjwa ya laana?
Did Jesus Christ, did he bring me from my home to come and die of a disease of a curse?
Hiyo hati ya hatia ya dhambi shetani unayoshtaki nayo,
The handwriting of ordinances you are accusing me with, the Lord blotted it and nailed on the cross.
Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalaba. Nikisoma Waefeso, haleluya,
When I read Ephesians, hallelujah,
na Wakolosai 2:8, 2:13.
and Colossians chapter 2, verse 8, 12 and 13,
Hiyo hati ya hatia ya dhambi unayonihukumu nayo na maovu niliyoyafanya, Bwana Yesu aliyafuta makosa hayo
the handwriting of ordinances that you are accusing me with and the iniquities I committed, the Lord blotted those accusations
na kunihesabia haki.
and justified me.
Unaniambiaje nitakufa?
How do you tell me that I will die?
Mungu anilete paka nifahamu kweli ndio hii.
Just to bring me until I know the truth.
Na yeye alisema ukiifahamu kweli utawekwa huru.
And said, once you know the truth, you will be set free.
Aliniita aniweke huru.
He called me to set me free.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Basi nikiimba yafanana sina ni mzima kila mahali.
Now when I sing, you'll think I'm whole.
Paulo akasema ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako, wala si kwa mkeo, wala kwa mamako, wala kwa babako, wala kwa mhubiri wako.
Paul said that the faith I have, you should have it in your own soul, not your mother, not in your father, not in your preacher.
Uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe,
You should have it in your own soul,
si kwa mwingine.
not to a preacher.
Na imani hiyo unayo kwa lipi la Mungu?
And the faith you have in which word of God?